Wakati jeshi la polisi likiendelea kumshikilia Godlisten Malisa, mwanaharakati na mkurugenzi wa GH Foundation, katika kituo kikuu cha polisi Moshi mkoani Kilimanjaro, msemaji wa taasisi hiyo James Mbowe amedai kuwa mwanaharakati huyo amepata changamoto za kiafya akiwa kituoni hapo. Malisa alikamatwa jana Juni 6, 2024, muda mfupi baada ya kesi inayowakabili yeye na meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob kuahirishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Baada ya kukamatwa, Malisa alisafirishwa kwenda Moshi na alipofika saa 3 kamili usiku aliingizwa kituoni moja kwa moja na kuhojiwa hadi saa 7 kamili usiku, na mpaka jioni ya leo alikuwa hajapewa dhamana. Alipotafutwa kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro kwa njia ya simu, alijibu kwamba yupo kwenye ziara ya katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi na kukata simu. Akizungumzia kukamatwa kwa mwanaharakati huyo, Mbowe amedai Malisa akiwa kituoni hapo amepata changamoto ya kiafya, akipata shida ya kupumua na kulazimika kutumia dawa za kumsaidia kupumua. Amesema licha ya Malisa kuumwa bado anaendelea kushikiliwa katika kituo hicho na hajapewa dhamana wala kupelekwa mahakamani licha ya saa 24 kupita tangu akamatwe.
Naitwa James Mbowe, ni PR wa taasisi ya GH Foundation and Communication Coordinator, ambayo taasisi yetu inaongozwa na mkurugenzi aitwaye Godlisten Malisa, ambaye sasa hivi tunavyozungumza, na kama ambavyo Watanzania mnafahamu kwamba siku ya jana Malisa pamoja na meya mstaafu wa Kinondoni na manispaa ya Ubungo Mheshimiwa Boniface Jacob walikuwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuendelea na shauri lao linalowakabili ambalo walikuwa wanatuhumiwa kwa kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni. Sasa baada ya lile shauri jana kuahirishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mpaka tarehe 4 Julai, ndipo hapo Godlisten Malisa alikamatwa tena na polisi ambao walimtambulisha wametoka kituo kikuu cha polisi Moshi, na walidai kwamba bwana Malisa ana mashtaka yanamkabili huku Kilimanjaro. Kwa hiyo jana polisi walimsafirisha Malisa kutoka Dar es Salaam kuja Kilimanjaro, na alifika Kilimanjaro majira ya saa 3 kasoro, na mimi nilisafiri pamoja naye kwa usafiri binafsi, nikafika Kilimanjaro, na mara baada ya Malisa kufika Kilimanjaro siku ya jana yalifanyika mahojiano ambayo kimsingi polisi walikuwa wanamhoji kwa habari ya taarifa aliyoichapisha kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na Facebook tarehe 28 ya mwezi wa 12 mwaka jana. Taarifa ambayo ilikuwa inahusu dada Beatrice ambaye aliuliwa kwa kuchomwa visu. Na ile taarifa kwa kadri ambavyo ilikuwa imechapwa kwenye mtandao na Malisa, alikuwa ameandika jana anayedhaniwa kuwa ni shamba boy wa Profesa Mkenda alimchoma visu 25 Beatrice ambaye baadaye alipoteza maisha. Sasa ile taarifa ilikuwa na upande huo wa kuelezea habari ya kuchomwa visu kwa Beatrice, lakini upande wa pili ilikuwa na taarifa ambayo ilikuja kutolewa na jeshi la polisi na Malisa akaijibu. Kwa hizo taarifa zote zipo. Kwa hiyo kimsingi, kwa kifupi sana, walikuwa wamemuita kwa ajili ya hayo mahojiano, na hayo mahojiano yalikamilika siku ya jana mnamo saa 7 kasoro usiku. Kwa hiyo baada ya kukamilika kwa yale mahojiano ya jana usiku, Malisa hakupata dhamana, akawekwa lock up ya polisi, ambapo tulitaraji sasa leo asubuhi labda pengine wenzetu wa jeshi la polisi, kwa sababu jambo lenyewe lina muda mrefu kidogo kuanzia Disemba mpaka sasa hivi ambapo pamoja kufanya naye mahojiano, huu ni mwezi wa 6. Tunaamini kwamba upelelezi wa jambo hili ungekuwa umekamilika na basi hatua stahiki za kumpeleka mahakamani zingefanyika siku ya leo.
Lakini katika hali ambayo ni ya kushangaza, kumekuwa na delay technique sana kuanzia asubuhi toka tumeamka, tumeenda pale kituo kikuu cha polisi tukitaka kujua hatma ya mwenzetu na kiongozi mwenzetu. Sasa katika uvutaji huo wa muda zilikuja taarifa ambazo zinasema Malisa kuna askari ambao wanatoka ofisi ya DCI, mkurugenzi wa mashtaka taifa kwa maana Dodoma, msaidizi wake anakuja kwa ajili ya kuja kufanya tena mahojiano na Malisa.
Mkurugenzi wa mashtaka.
Sasa hatujajua kama hayo mahojiano watayafanyia Moshi ama watamchukua tena kumpeleka Dodoma. Lakini sasa hivi ninavyozungumza, kuwapa taarifa hii, Malisa amefunguliwa tena jalada jipya kabisa ambalo ndo sasa hivi anaendelea kuandika maelezo, ambalo hilo sasa linatokana na ile taarifa ambayo pia aliichapa mtandaoni inahusiana na kifo cha mwanafunzi aliyefariki kutokana na kuchapwa. Sasa hayo ndo ambayo anaendelea kuhojiwa sasa hivi kituo kikuu cha polisi Moshi. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, mimi kipekee nimesema, unajua Malisa ni mtu ambaye anafahamika nchini. Mambo mengi ambayo anayafanya kwa Tanzania yanafahamika. Kwa hiyo nikaona si busara tukaendelea kunyamaza na hili jambo, tukaona shauku na kiu ya Watanzania kutamani kujua ni kipi kinachoendelea kwa ndugu yetu Malisa aliyekamatwa toka jana, ambaye mpaka sasa hivi tunapozungumza tayari masaa 24 yameshapita. Kwa hiyo ingekuwa ni weledi au sheria zinafuatwa, maana yake Malisa leo alitakiwa kuwa amepelekwa mahakamani. Lakini mpaka tunapozungumza bado hajapelekwa mahakamani na hakuna dalili zozote zinazoonyesha kwamba Malisa atapewa dhamana. Sasa jambo lingine ambalo ni critical kidogo ni kwamba jana Malisa alipata changamoto ya kiafya jana usiku wakati yuko lock up ya polisi. Alipata shida ya kupumua na ikalazimika kuanza kutumia dawa, ambapo mpaka leo asubuhi bado alikuwa analalamika kwamba anapata hayo maumivu ya kifua, na hata sasa hivi ambapo nimetoka pale kumuona anatumia inhaler ambayo inamsaidia kwa ajili ya kupumua. Sasa rai yangu ndugu zangu wa Tanzania, kuna mwanaharakati mmoja ndugu yetu Eriko, not Eriko, Kumbusho Dawson, jana aliandika taarifa yake mtandaoni akisema ikiwa mti mbichi unatendewa namna hii, ni vipi kwa mti mkavu, hali itakuwaje? Yaani kwa tafsiri ya haraka alikuwa anajaribu kumaanisha jinsi ambavyo Godlisten Malisa amekuwa wa msaada kwa taifa. Taasisi anayoisimamia na kuiongoza imekuwa ikitibu Watanzania maelfu kwa maelfu ndani na nje ya nchi. Taasisi ambayo amekuwa akiisimamia imekuwa ikisomesha watoto katika shule za umma na shule za private na vyuo vikuu. Lakini taasisi anayoiongoza pia imekuwa ikiwajengea nyumba watu ambao wamekabiliana na ukatili wa kijinsia, hususan kina mama, ambao hao ndo wanapata madhara makubwa sana kwenye jamii yetu pale ambapo anapokuwa amefiwa na mwenza wake. Malisa kwa profile alionayo kwenye nchi yetu alikuwa tu sio mtu wa kwenda kukamatwa. Tulikuwa tunaamini angeweza kupewa taarifa na akaja Moshi kusikiliza haya yanayomkabili. Lakini kuanzia ukamatwaji wake na hali ya kuendelea kunyimwa uhuru mpaka sasa hivi ninapowapa taarifa hii, ni dhahiri kwamba kuna nia ovu ambayo iko nyuma, aidha ya kumkomoa, kwa sababu ukiangalia kimsingi kwenye mashtaka yote ambayo yanamgusa ndugu yetu au kulingana na maelezo aliyoandika polisi mpaka sasa hivi, Hukutani na kitu ambacho unasema hakika hiki kweli huyu mtu alitenda kosa ambalo ni kosa la jinai, labda akienda mahakamani anaweza kukutwa na hatia na akafungwa. Sasa ni rai yangu kwamba jeshi la polisi na wote ambao wanahusika na wote ambao wako nyuma ya hii kesi waone tu ni busara kuacha kuendelea kumsumbua Malisa. Malisa ni mtu ambaye ninaamini leo hata polisi wakisema namtaka kesho, wanamtaka kesho kutwa, sio mtu wa kukimbia nchi, sio mtu anaweza kuondoka nchini. Aachiwe ili aweze kuendelea na wajibu wa kuendelea kuwahudumia Watanzania kupitia taasisi anayoiongoza ya GH Foundation, na pale ambapo itaonekana anahitajika, basi sisi wengine tutamsindikiza na kumkumbusha kwamba unahitajika polisi, uende kwa ajili ya mahojiano, aidha kama ni mahakamani. Hivyo ndivyo ambavyo tunaamini inaweza ikasaidia hata zile 4R 4 za Mheshimiwa Rais anazozungumza za reconciliation. Na huko nyuma tunakumbuka, ndugu zangu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishalishutumu sana jeshi la polisi kwamba wanakamata watu muda mrefu bila upelelezi kukamilika, wanakaa na watu kwenye vituo vya polisi kwa muda mrefu. Akataka hiyo dhana ya polisi ibadilike, yaani kamateni mtu pale ambapo mnajua mmeshakamilisha taratibu zenu za kipelelezi, ili basi mnapomfikisha mnapomkamata mpelekeni mahakamani, kwa sababu mahakama ndio chombo pekee katika nchi yetu chenye uwezo wa kutafsiri kama huyu mtu ana makosa ama la. Kwa hiyo kwa niaba ya taasisi na wenzangu ambao wameongozana na mimi katika mkutano huu na ninyi waandishi wa habari, sisi tutaendelea kuwa update yale yanayoendelea dhidi ya Godlisten Malisa, na tutaendelea kupigania haki yake, kwa sababu makosa anayotuhumiwa nayo yana dhamana, sio makosa ambayo hayana dhamana. Kwa tutaendelea kuhabarisha kila hatua kwa yale ambayo yanaendelea.
Tangulia kusema James, mimi naitwa Michael Kilawila, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia ni mwanafamilia ya GH Foundation ambao kimsingi tuna kanda ya kaskazini ambayo mimi naisimamia. Kama alivyosema jana tulimpokea Godlisten Malisa hapa kwenye mida ya saa 3 usiku na alifanyiwa mahojiano mpaka saa 7 usiku jana na akalala kituo cha polisi. Kama alivyotangulia kusema pia ni kwamba hali yake kimsingi nilivyoongea naye leo asubuhi alikuwa analalamika na amepewa dawa na sasa hivi bado anaendelea na dawa. Sisi tunaweza kusema haya mambo ya matatu ambayo mpaka sasa hivi tumepewa taarifa kuhusu swala la Beatrice Minja linamhusu mtu mmoja pamoja na kesi hizi mbili ambazo zinafuata. Kesi ya kwanza aliyoripoti tarehe 29 ya Beatrice Minja kushambuliwa na anayedhaniwa kwamba ni mfanyakazi kwenye shamba la Profesa Mkenda, ni kwamba hatujaona clue yoyote ambayo inamuunganisha Malisa, kwa sababu hata majirani zake, kwa sababu wako pale Rombo, wanakiri kabisa kwamba mtuhumiwa alikuwa anafanya kazi kwa Profesa Mkenda, au kwa mujibu wa majirani wanayosema. Lakini kesi ya pili ambayo ni ya mwanafunzi wa shule ya msingi iliyoko hapa Uhuru, ni kwamba kesi ile iliripotiwa baada ya mama mzazi kulalamika kwamba mtoto wake ametendewa vitendo hivyo na mwalimu wa shule husika. Na tunavyozungumza kesi hiyo sitapenda kuizungumza kwa sababu iko mahakamani na mwalimu mwenyewe yuko magereza. Sasa tunashangaa kwamba hiyo kesi nayo inaunganishwa kwa sababu inamuhusisha pia Wizara ya Elimu ambayo kimsingi huwezi Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia huwezi kuitenganisha na Profesa Mkenda. Kwa hiyo ni kesi ambayo pia iko ndani ya ofisi ya Profesa Mkenda. Lakini ya tatu ambayo sasa inakuja kwa ajili ya kuhojiwa na DCI ni kwamba ni Malisa alihoji ufaulu upangaji wa madaraja kwa shule za sekondari, kwamba shule hii imepata division 1 za labda 150 na hii imepata division 2, 3 mpaka 3. Inakuwaje kwenye top 10 inawezekana isiwepo? Sasa nayo hiyo inaangukia kwenye wizara anayoiongoza Profesa Mkenda. Sasa najiuliza nyuma yake ni nini? Ama ni Profesa Mkenda ndiye anafanya haya kwa ajili ya kukomoa mtu, Ama ni personal issues ama ni za kisheria. Sasa sisi tunaamini kama nchi, kama raia wa nchi hii kwamba kuna changamoto nyingi sana kwenye Wizara ya Elimu ambazo hata kwenye bajeti yake ya mwaka huu hatukuona mahali ambapo changamoto ilikuwa ni Godlisten Malisa. Kuna changamoto nyingine ambazo wamezizungumza ambazo zinahitaji kuwa addressed, lakini yeye akachagua changamoto kwake sasa ya Wizara ya Elimu ni Godlisten Malisa. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili ni kwamba resources zinazotumika sasa hivi kusafirisha maafisa wa jeshi la polisi. Kwa mfano jana kutoka Dar es Salaam kuja Moshi walikuja maafisa wa jeshi la polisi 8. Wote hao watalipiwa gharama mbalimbali za kusafiri kuja mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya kumleta Malisa. Lakini pia unaambiwa DCI naye anatoka Dodoma anakuja Kilimanjaro. Bado ni fedha ambazo zingeweza zikaelekezwa kwenye miradi mbalimbali ambayo sisi kimsingi tunaisaidia jamii kwa ajili ya ku overcome haya mambo. Sasa busara zitumike na rais aone kwamba hizi safari wanazozipangia watu au zinazoelekezwa watu kwenda zisaidie katika kuleta maendeleo, lakini sio kuendelea kuwaumiza Watanzania. Tumtake tu rais sasa aweze kusimamia haya, kwa sababu hizi safari labda ama wamezimisi au wanapanga hizi kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe, lakini Watanzania wanaendelea kuteseka bila kupata huduma za kimsingi. Kwa mfano taasisi yetu juzi tu hapa tumetoa madawati shule ya Sanyawewe hapa juu tumetoa madawati sisi kutoka kwenye taasisi yetu. Sasa badala ya kutushukuru sisi ambao tunawasaidia kutatua changamoto, sasa wameanza kutushambulia sisi kama vile tunafanya uhaini ndani ya nchi. Hii ifike mahali isimame. Ifike mahali watu waone kuna watu wana nia njema kabisa na nchi hii. Tunapofanya masuala ya kimsingi ya kielimu, ya kiafya, ya kimaendeleo, sio kwa ajili ya watu wa Kenya, ni wa Tanzania. Kama hawawezi kufanya tukiwasaidia sio kosa. Kwa hiyo waziri aone kwamba sasa aache siasa hizi za kutaka kuwaumiza Watanzania kwa manufaa yake ya uongozi huko mbele. Tuwatake na viongozi wengine wakitaka namna ya kushirikiana kuwaletea maendeleo ya Tanzania waje tufundishane namna nzuri ya kuwasaidia Watanzania, lakini sio kuanza kukomoana. Kwa hayo machache niseme asanteni sana. Tutaendelea kuwapa taarifa kadri ambavyo tunaendelea kuvipokea kutoka kwenye jeshi la polisi.
Kwa majina naitwa Pamela Masai, ni mwanachama wa GH Foundation, pia ni mbunge mstaafu wa Bunge la Afrika Mashariki kutokea Tanzania. Niko hapa na ndugu zangu ambao tumekuja hapa Moshi siku ya leo kwa ajili ya kufuatilia swala letu, swala linalomuhusu ndugu yetu Malisa ambaye ni mkurugenzi wa GH Foundation. Nadhani ninyi wote mmeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba ndugu yetu anashikiliwa toka siku ya jana na alisafirishwa kuja Moshi kwa ajili ya kuja kujibu tuhuma ambazo zinamkabili. Kiufupi, sitaki kuzungumzia hizo tuhuma kwa sababu tayari viongozi wangu wameshazizungumzia, lakini nataka kupaza sauti yangu kama mwanamke, lakini pia kama mwananchi wa Tanzania ya kwamba taifa letu limefika mahali ambapo tunatakiwa kuthamini michango ya watu wanaoamua kujitoa kwa maslahi mapana ya taifa. Tunatakiwa kushikana mikono au kuungana kwa pamoja kuhakikisha ya kwamba mtu yoyote anayejaribu kutoa taarifa yoyote mahali popote ana nia njema kwa taifa letu. Na tumewasikia viongozi wetu wengi wakisema, hata Mheshimiwa Rais anasema anaunga mkono sana masuala ya watu wote wanaojitoa kwa ajili ya kulisaidia taifa kwa njia moja au nyingine, bila kujali wanatokea kwenye mirengo ipi ya kisiasa au mashirika au taasisi binafsi. Sasa kinachotusikitisha sisi ambao tumesimama mbele yenu nyewe wanahabari ni kwamba kwenye taifa letu wamejitokeza watu wachache ambao wanajaribu kupingana na jitihada ambazo zinafanyika na serikali. Wanataka kupingana na jitihada ambazo zinataka kuturudisha Watanzania kama wamoja. Tunazungumza haya kwa sababu tunauona mfano ambao umemtokea ndugu yetu Godlisten Malisa. Malisa aliyoyafanya aliyafanya kwa nia njema sana, na aliyafanya kwa nia njema akiamini ya kwamba kuna eneo ambalo pamelega, ndio maana kuna watu tunaotakiwa kupaza sauti kwa niaba ya wengine. Wapo watu wameonewa kwenye mambo ambayo Malisa anatuhumiwa nayo. Wapo watu ambao wamepoteza maisha kwenye haya mambo ambayo anatuhumiwa nayo. Na kimsingi kuna maeneo yanayoonyesha wazi kwamba kuna watu walishindwa kuchukua Ku take responsibility. Kwa hiyo inapotokea mtu amepaza sauti yake na hatua zikachukuliwa, tunaomba ichukuliwe kama ni hatua njema ya kusaidia, isichukuliwe kama uhaini au uhalifu. Sasa kinachompata ndugu yetu Malisa, kuna watu wachache wanataka kujimilikisha haki ya kwamba taifa hili ni la watu wachache. Lakini ombi tu, mfumo mzima wa serikali pamoja na watu wenye dhamana wayaangalie haya masuala kwa kina. Sio kwa Malisa peke yake, wapo wengi pia wanaonyanyaswa kwa mfumo huu ambao umempata leo ndugu yetu Malisa. Tuamue sasa kwamba tunataka taifa letu liwe la watu wa kimya au tuwe na taifa la watu ambao wanaweza kupaza sauti kwa niaba ya wenzao. Ninazungumza haya kwa sababu swala linalozungumza, tuhuma mojawapo alionayo Malisa, mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeshiriki kwa ukaribu sana na kujua ni nini kilitokea. Tulitakiwa kupata watu kama wakina Malisa ili haki ya ile familia iweze kutokea. Haki ile haikupatikana mpaka pale Malisa alipojitokeza na akazungumza jambo hili hadharani. Sasa leo hii inapokuwa kwamba alifanya makosa, basi sawa, tukatai, apelekwe mahakamani kwa sababu tunajua kuna taratibu za kisheria. Ni kwa nini inachukua masaa zaidi ya 24 kumpeleka Malisa mahakamani? Ni kwa nini hakuna dhamana, hatupewi fursa ya kumpa dhamana Malisa? Kuna nini kiko nyuma ya pazia? Tuliombe jeshi la polisi, IGP pamoja na viongozi wengine wenye dhamana kuyaangalia haya maswala. Tusiwakatishe Watanzania, tusiwakatishe tamaa kwa kuwapoteza au kwa kuwadidimiza watu kama wakina Malisa ambao wanatokea kwenye jamii wanaoona mambo na kuogopa kuyasema. Mimi kama mwakilishi pia ninayetokea GH Foundation, tutaendelea kusimama na Malisa pamoja na wanaharakati wengine ambao watakuwa tayari kusimama kwa ajili ya kusemea Watanzania, na hatutanyamaza. Kiufupi, hiki kinachofanyika ni kwamba wanatuongezea nguvu na spidi ya kuendelea kusimama kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa, bila kujali mtu anatokea ni wa chama gani, bila kujali huyu mtu ana imani ipi, bila kujali huyu mtu anatokea mkoa upi au eneo lipi la nchi yetu ya Tanzania. Amani yetu tutailinda wenyewe, nchi yetu na rasilimali zetu tutazilinda wenyewe.